Tena TV kwa mara nyingine, ingawa alizima na ikawaka pasina kujua ni nani ambaye aliwasha. Kisha akaizima tena TV. Baada ya kukisha mizima, alipotizama mlangoni alistaajabu, maana mlango ulikuwa wazi na hali ya kuwa yeye alikuwa ameufunga. Hicho kilimfanya ashangae mno, mapigo ya moyo iende kwa kasi, lakini alijisogeza taratibu mpaka mlangoni. Akatoka na kuchungulia nje, pengine kuna mtu anayemchezea mchezo. Akatizama nje, ulikuwa ni usiku, ni saa 5:30 kuelekea saa 6. Mji uko kimya, ni sauti za paka tu ndio wanasikika. Majirani wote wamelala. Alichoamua ni kurudi ndani, kisha kuufunga tena mlango, akihakikisha kabisa ameufunga katika hali ya umadhubuti. Mlango ulikuwa na komeo pamoja na kitasa. Alifunga kwa komeo, kisha akafunga kwa funguo, akihakikisha kuwa amefunga vizuri kabisa. Wakati hali hiyo inaendelea, Akansha alikuwa bado ana wasiwasi moyoni mwake, alikuwa na mambo mengi akiyawaza. Alikumbuka kuwa alizima taa lakini ikawashwa, alizima TV lakini ikawashwa, na aliyewasha hajulikani ni nani. Alitizama vizuri kuangalia nyumba ambayo haina muda mrefu toka ameolewa, tangu anaishi hapo. Alihakikisha amezima tena taa kwa mara nyingine. Alihakikisha kuwa mlango kaufunga. Akaondoka na kuelekea chumbani kwake. Alipofika katika korido tayari kwa kuweza kuingia chumbani kwake, alihakikisha kila kitu kipo kama alivyokiratibu yeye. Akaiwasha taa ili kuhakikisha usalama wa kila sehemu katika kona, maana aliingiwa na wasiwasi. Lakini kidogo tu akaanza kusikia sauti ikitokea bafuni, chooni pia, ambapo ilikuwa ni sauti ya maji, ikiashiria kabisa bomba la maji chooni linamwaga maji, ni kama yamefunguliwa.